Mwananchi Digital imefunga safari mpaka katika gereza la Bariadi mkoani Simiyu, ambapo hapa nimekuja kukutana na mtoto Kunde Kilulu ambaye ni mhitimu wa darasa la 7. Amefanya mtihani wake wa darasa la 7 akiwa katika gereza hili, na chumba chake cha mtihani kiliandaliwa hapa hapa gerezani na amefanikiwa kufaulu kwa ufaulu wa alama B.
Licha ya kufanya mtihani huu nyuma ya nondo na kuta za gereza, Kunde anaeleza namna alivyofurahia baada ya kupokea matokeo yake pamoja na safari yake ya elimu gerezani.
Sasa hivi niko mahabusu gereza la Bariadi na nakumbuka mzee RPO alikuja pale kusikiliza kero za wafungwa na mahabusu, ndipo na mimi nilinyosha mkono nikamweleza shida yangu. Basi waliifuatilia wakaipatia ufumbuzi. Nilimwambia kwamba mimi ni mwanafunzi wa darasa la 7, anahitaji nifanye mtihani wa taifa wa kuhitimu elimu ya msingi. Baada ya hapo alilifanyia kazi, akalifanyia kazi, wakalipatia ufumbuzi. Baadaye nilimuomba bwana jela matirio ya kujisomea. Alimpigia simu afisa elimu wa kata, naye alikuja pale tukaonana, akaniletea na matirio ya kujisomea. Niendelea kujisomea hivyo hivyo. Baadaye alikuja afisa elimu wa mkoa akanipa matumaini kwamba mtihani utafanya, endelea kujisomea. Kwa hiyo niliendelea kujisomea bila kukata tamaa mpaka ilipofika tarehe 7 mwezi wa 9 ambapo niliitwa na kuambia kwamba mtihani utafanyia hapa hapa. Kesho yake niliamka na nikawa najiandaa. Baadaye niliitwa nikakaa kwenye chumba cha mtihani. Nilifanya mtihani kwa ujasiri, sikuwa na hofu wala pressure. Namshukuru Mungu nilimaliza salama. Sikukata tamaa kwa sababu niliamini kwamba maisha yangu ya mbeleni yanahitaji elimu, na sikuwa nimekata tamaa sababu niliamini kesi itaisha na maisha mengine yataendelea. Matokeo niliyapata kwa mkuu wa gereza, akanisomea. Kwanza nilifurahi sana kusikia kwamba nimefaulu.
Jitihada binafsi za uongozi wa magereza mkoa wa Simiyu pamoja na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto walifanikisha Kunde kuweza kufanya mtihani wake licha ya changamoto nyingi zilizowakabili. Hapa uongozi wa gereza la Bariadi mkoani Simiyu unaeleza kinagaubaga, huku Bwana Jera ambaye ndiye haswa mwenye jukumu la kumlinda, kumtunza na kuhakikisha usalama wa Kunde akiwa anafafanua namna ambavyo hali ilivyo na namna ambavyo walifanikiwa kuweza kutimiza ndoto za kijana huyu mdogo ambaye amezongwa na matatizo ambayo ni ngumu kuyaelezea na kuyaelewa kwa wepesi.
Ni kweli hilo tukio au hiyo taarifa ipo mkoani kwangu. Katika gereza letu la Bariadi kuna huyo kijana wa shule ya msingi ambaye alitegemea kufanya mtihani wa darasa 7 mwaka huu. Alitoa taarifa wakati mimi nimetembelea gereza lile. Kama ilivyo kawaida huwa tunatembelea magereza kupata kero za mahabusu. Sasa siku hiyo nipo gereza Bariadi nasikiliza kero hiyo. Ilikuwa ni kero mojawapo ambayo ilinivuta zaidi mimi kuweza kuifanyia kazi. Alinyosha mkono akaniambia, afande, mimi na tatizo. Nikamwambia tatizo gani? Akasema mimi nimeletwa na baba yangu humu kwa tuhuma za mauaji. Nimeletwa lakini nilikuwa nimejiandikisha tayari, niko darasa 7 kufanya mtihani mwaka huu ambao ilikuwa ni ule mtihani wa darasa 7 mwaka huu. Sasa baada ya kupata hiyo taarifa, nikaichukua hiyo taarifa straight, nikamshirikisha mkuu wa jeshi makao makuu, na yeye akanielekeza nione utaratibu vyombo vingine vinavyohusika, kwa mfano Wizara ya Elimu na Wizara ya Ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, kwa maana Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Kituo chake kiliangaliwa kwa maana kwamba afisa elimu wa mkoa na afisa elimu kata, wilaya walikuja wote kuangalia mazingira na mwalimu wake. Wakaangalia mazingira baada ya kuona kila kitu kiko clear, na sisi magereza kupitia ofisi ya Commissioner General kuruhusu hilo tukio lifanyike kwa maana ya kujali haki ya mtoto. Walikuja wakaangalia kile sehemu ya kufanyia mtihani ikawa ni nzuri, na wakatuelekeza mambo ambayo sasa ya kielimu ambayo ni ili mtoto aweze kufanya mtihani bila wasiwasi wowote, kwanza kuwaondoa maaskari kuwepo na silaha na nini. Basi lile tukio lilifanyika vizuri tu, hakukuwa na usumbufu wakati wa kufanya mtihani. Hata hivyo, lingine sijaongezea ni kwamba hata wakati ametoa taarifa mtihani ulikuwa hujafika. Nishukuru tu afisa elimu wa mkoa na afisa elimu wa wilaya na kata na shule na shuleni kwenyewe walifacilitate, walitupa material, waliendelea kusoma na baadhi ya mahabusu ambao kuna mahabusu mmoja ambaye ni mwalimu alimsaidia kumfundisha nini, kujikumbusha kumbusha, na ndio tunapata matokeo haya ya daraja la B. Kilichonihamasisha kumsaidia huyu mtoto, kwanza kama nilivyosema, yule mtoto kuangalia umri, kwanza nikashtuka, huyu mtoto amekuja na issue, ana kesi gani humu ndani? Cha kwanza ile kuambiwa kwamba ana kesi ya mauaji ikadua attention kwamba mtoto ana kesi ya mauaji. Kwa hiyo ndio nikavutiwa sasa aulize na shida yake. Sasa alipoanza kuuliza shida yake ikanivuta, yani alipoanza kuelezea shida yake kwamba mimi nimeletwa humu ndani kwa kesi ya mauaji, lakini nilikuwa na shida yangu, nilikuwa darasa la 7 na mtihani unakaribia na sijui kama nitatoka kesho au nitakuja kutoka wakati wenzangu wamefanya mtihani. Kwa hiyo hicho ndio kilichonivuta zaidi na mimi nikaona hili linawezekana. Kwa hiyo nikihusisha wenzangu, nikimuhusisha mkuu wangu wa jeshi, nikamuhusisha mkuu wa mkoa, tukaangalia na hizi wizara, kwa mfano wizara ya elimu na wizara ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, wote wizara ya kwetu ya mambo ya ndani zitaweza kulifanyia kazi hili swala. Na kweli mwitikio ulikuwa mkubwa sana, na nafikiri tunavyokwenda hivi mahabusu wote wenye shida, channel iwe ni hiyo ambayo inakwenda vizuri, sisi tutaipeleka kwenye sehemu husika, na serikali ni sikivu, inafanyia kazi kama tulivyolifanyia kazi hili swala kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa sana.
Huyu kijana Kunde Gambija Kalulu aliingia gereza wilaya Bariadi tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2021 akiwa na anatuhumiwa kesi ya mauaji. Gerezani na utaratibu wa kuwa naongea na wafungwa na mahabusu, ambapo nikiwa nazungukia pale kila wiki, kijana alisogea pale akaja akaniambia, mimi ni mwanafunzi na miaka 16 na natarajia kufanya mtihani mwaka huu, naomba msaada ili niweze kufanya mitihani. Baada ya kunipa taarifa hiyo, mimi nilifanya mawasiliano na mkuu wangu wa magereza mkoa, Afande RPO ASP Huruma Mwaliaje, nikamjulisha, naye alifika pale akamuona huyo kijana, kisha yeye akatoa taarifa kwa mkuu wa jeshi Afande Kamishna Jenerali Suleiman Mungia Mzee. Alipojulishwa alikubaliana na hili swala na akatoa maelekezo tulifanyie kazi ili kijana aweze kufanya mtihani. Baada ya hapo taratibu zikaanza sasa. Baadaye niliwasiliana na afisa elimu kata kwenye shule ile anayosoma kata ya Itilima, Jumanne Mongela. Aliweza kufika pale tukamjulisha zile taratibu, akawa na baadaye sasa huyu kijana akawa ananiomba sasa na material. Nikaongea na yule afisa elimu kata Jumanne Mongela kata ya Itilima, akawa analeta na material ili kijana aweze kuwa anajisomea. Na pale gerezani niliwatangazia wafungwa na mahabusu yeyote ambaye ana taaluma ya ualimu ili aweze kumfundisha huyu kijana. Alipatikana mahabusu mmoja ambaye alikuwa anamfundisha na mpaka sasa anaendelea kumfundisha masomo ya pre-form 1. Basi taarifa baada ya kufika kwa mkuu wa magereza mkoa, naye alilisimamia. Baada ya kulisimamia, hatimaye huyu kijana akaweza kufanya mitihani yake, na matokeo yalipotoka nikamsomea pale gerezani. Aliyapokea kwa furaha sana yale matokeo, ana wastani wa B.
Baada ya kumsomea matokeo akawa ameniomba tena, akaniambia naomba nisaidie kama kutakuwa na wadau Tanzania yeyote aweze kumsaidia kumtafutia mawakili au wanasheria ili waweze kusimamia hiyo kesi kusudi jambo lake liweze kufikia mwafaka. Kwa hiyo nadhani kwa kuwa kijana na yeye yupo anaweza akaliongelea hilo. Kama yeye ambaye alikuwa akisoma ni huyu tu mmoja. Kama wangekuwepo wawili au watatu, basi na wao wangeingia kwenye zoezi hili. Kuhusu maandalizi kwa ajili ya kidato cha kwanza, kama nilivyosema hapo awali, tayari kuna mahabusu ambaye ana taaluma ya ualimu anamfundisha masomo ya pre-form 1. Sasa hatima ya hapo itategemea na kesi yake itakapokwisha huko mahakamani. Alifika, ni kweli alifika akiwa ana hofu kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kuingia gerezani, lakini sisi magereza tuna watu wa ustawi wa jamii. Baada ya waliongea naye wakamfanyia counseling, na kisha walipokuja kumleta kwangu na mimi niliongea naye. Baada ya kumwambia kuwa tutamsaidia kuhusiana na swala lake la kufanya mitihani, alizidi kuwa na amani. Kwenye swali labda niseme sio jipya, labda kwa mkoa huu ndio jipya. Kama mlisikia kwenye vyombo vya habari, kuna mfungwa alisoma mpaka akamaliza shahada ya kwanza sheria gereza kuu Ukonga. Kwa sisi magereza sio swala jipya, ila kwa mkoa huu imekuwa ni swala jipya. Sasa kama kutakuwa na mtu mwingine mwenye hali kama hii kwenye vituo vingine, basi mtaisikia kama ilivyosikika kwa gereza wilaya Bariadi. Kiukweli ni kijana ambaye anaonekana na uwezo mzuri tu. Hata hivyo niliongea na yule afisa elimu kata ambaye alikuja kunitembelea pale ofisini. Alikuwa ni mwalimu wake na alishawahi kumfundisha. Anasema ni kijana ambaye yuko vizuri, na ndio maana hata matokeo yake ameweza kufanya vizuri. Siku anafanya mtihani alikuwa na hali ya furaha tu ya kawaida. Kwa sasa hali yake yuko kawaida tu, yeye ana shauku, yeye ana imani kesi itaisha na atafanikiwa, ndio imani yake hiyo, atatoka, ataweza kwenda kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza. Mpaka sasa kijana huyu Kunde Gambija Kalulu bado ni mahabusu na kesi yake bado ipo mahakamani.
Kila la heri Kunde. Mwenyezi Mungu akutunze na akusimamie ili uweze kutimiza ndoto yako, ili kesho tukuone ukiwa mwalimu kama ilivyo ndoto yako.
Samira Yusufu, Mwananchi Digital.